Kuna uwezekano Wakenya wakamjua rais wao wa tano wa Jamhuri hii ya Kenya ifikapo mwaka wa 2023, na huo ni mwaka ujao, kwa kuwa jana ndio ile siku ambayo kiongozi wa Azimio la Umoja aliweza kuwasilisha kesi mahakamani ya kupinga uchaguzi wa kiti cha urais ulioandaliwa Agosti 9. Na kulingana na kiongozi huyo wa Azimio Raila Odinga, ana mapendekezo ambayo aliweza kuwasilisha mahakamani, na pendekezo lake la kwanza ni kwamba kufutiliwe mbali kwa tangazo la IEBC kumtangaza Ruto kama rais mteule wa Jamhuri ya Kenya, kwa kuwa Raila Odinga hamtambui Ruto kama rais mteule wa tano wa taifa hili la Kenya. Na vile vile pia aliomba IEBC iagizwe ya kuhesabu upya tena kwa kura zilizopigwa Agosti 9 za kiti hicho cha urais ili kuweza kutathminiwa zaidi ya kwamba ni kweli Ruto aliweza kushinda ama yeye ndio aliyeshinda kulingana na malalamishi yake. Na vile vile pia aliomba IEBC iamuriwe kuandaa tena uchaguzi upya wa kiti cha urais. Kwa hivyo ni kwamba swala zima hili la kwamba kuandaliwe kwa uchaguzi mpya ndio kutapelekea endapo mahakama ambao kuna majaji, jopo la majaji 7 ambao watakuwa wanasikiliza kesi hii kuanzia pale jana, ndipo endapo wataweza kuamua ya kwamba uchaguzi uweze kurudiwa kwa mara ya pili wa kiti cha urais, ndipo huenda Wakenya wakatambua rais wao wa tano mwaka ujao wa 2023. Kulingana na sheria ni kwamba jana ndio siku ambayo kesi iliwasilishwa. Kwa hivyo wale mahakimu na majaji wana hadi siku 14 za kuweza kusikiza, za kuweza kuamua uamuzi kutokana na ile kesi iliyowasilishwa jana kulingana na katiba ya taifa hili. Kwa hivyo baada ya siku 14 wataweza kutoa ule uamuzi wa kama kesi hii itatupiliwa mbali na wamteue waweze kumtambua rais mteule William Ruto kama rais wa tano wa Jamhuri hii ya Kenya, ama wataamua kuhesabiwa tena kwa kura upya za kiti cha urais kuhakikisha na kutathmini, na pia vile vile wamweke uwazi kinara huyu wa Azimio la Umoja kama zile kura zilikuwa za haki na za sawa na hakukuwa na wizi wowote kama anavyodai. Na vile vile pia endapo jopo hili la majaji 7 wataamua basi waweze kurudi kwenye uchaguzi ambao kulingana na katiba ya taifa hili ni kwamba watakuwa na siku 60. Kwa hivyo ndani ya miezi miwili wataweza kuamua ni lini uchaguzi mkuu utaandaliwa. Endapo wataamua kufata zile siku 60 ambao ni miezi miwili, basi huenda uchaguzi huu ukaandaliwa Novemba 6, ambao hiyo ndio siku ambayo itakuwa inakamilika kwa hiyo miezi miwili kulingana na katiba. Kwa hivyo ikiwa uchaguzi utaandaliwa kuanzia siku yoyote kuanzia tarehe 6, basi italazimu baada ya siku 7 ndio kuweze kutangazwa ni nani mshindi, na baada ya hapo waweze kuapisha, ambao ni kipindi tena cha siku 7 cha kuweza kumwapisha yule ambaye ni rais mteule wa taifa hili la Kenya. Kwa hivyo katika hali nzima hiyo ya kuweza kufanya uchaguzi tena kwa mara ya pili, ya kuweza tena kumwapisha na vile vile pia kuweza kumpatia yale mamlaka ama kumpokeza yale mamlaka, ambaye atakuwa anapokeza mamlaka haya sio mwingine bali ni rais wa sasa, Rais Uhuru Muigai Kenyatta, kwa yule rais ambaye atakuwa amechaguliwa kwa mara nyingine tena. Kwa hivyo ikiwa uchaguzi utabatilishwa na Wakenya warudi tena katika uchaguzi, huenda basi wakaweza kufahamu rais wao mpya wa tano wa taifa hili mwaka ujao wa 2023. Lakini baada ya siku 14 ikiwa jopo hili la majaji 7 litaweza kuamua ya kwamba kura zihesabiwe upya, basi kuhesabu kwa kura pengine wataweza kusema zile siku ambazo watakuwa wamemaliza, na kulingana na katiba pia vile vile ni siku 7 tu. Kwa hivyo ndani ya siku 7 baada ile siku ya kutangaza, basi watakuwa wameweza kukamilisha kuhesabu kwa zile kura, kisha waweze kumtangaza mshindi. Ikiwa mshindi atasalia kuwa William Ruto, maandalizi ya kumwapisha yataanza kuanzia pale, kwa sababu tayari tunafahamu ya kwamba cheti cha kuwa yeye ndio rais mteule kwa sasa yeye ndiye aliyenacho. Lakini ikiwa kura zitahesabiwa upya kisha ziweze kubainika ya kwamba Raila Amolo Odinga ndiye mshindi wa kura zilizofanyika Agosti 9, basi ataweza kupewa cheti kile kutoka kwa rais mteule William Ruto hadi kwa Raila Amolo Odinga, kisha waanze shamra shamra na mambo ya kuweza kumtangaza ama kuweza kumwapisha kama rais, alafu kuanzia pale ataweza kuchukua jukumu lake la kuwa rais wa tano wa taifa hili la Kenya. Lakini mambo ni hayo ambayo yanaweza kufanyika. Kuna kurudiwa kwa hizo kura, kuna kutupiliwa mbali, kuna kwa kuweza kumwacha rais mteule William Ruto kuendelea kusalia kuwa rais wa tano, ama tuweze kurudi tena kupiga kura. Kwa hivyo kuna uwezekano wa Wakenya kumjua rais wao wa tano baada ya mwaka huu, yani mwaka ujao wa 2023.